Usiku wa jana Lionel Messi La Pulga alishindwa kutimiza goli lake la 700 katika maisha yake ya soka, ambapo akiwa na klabu ya Barca Messi alifanikiwa kufunga mabao 629, lakini akiwa na timu yake ya taifa ya Argentina Messi amefanikiwa kufunga mabao 70 tu na ana jumla ya magoli 699. Jana alikuwa anahitaji afunge goli moja tu ili aweze kutimiza idadi ya magoli 700 katika maisha yake ya soka, lakini baada ya mchezo huo kumalizika, klabu ya Barcelona bado inaendelea kushika nafasi ya kwanza ikiwa ina alama 65, huku Real Madrid wapo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 62 wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Madrid wakifanikiwa kushinda mchezo ambao unafuata, basi watakuwa na alama sawa sawa na klabu ya Barcelona. Ligi ya La Liga Santander imekuwa ngumu kidogo kwa msimu huu kwa sababu bado nani ambaye hajajulikana hapa anaweza kutoa taji la La Liga Santander kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini pia hii ni ligi ambayo haipumziki hata siku moja bwana. Kila siku La Liga inaendelea kama kawaida mpaka ifikapo siku 35, basi moja kwa moja ligi hiyo ndio itakuwa imemalizika. Lakini hakuna ratiba ya siku ambayo mechi zote zinakuwa zimepumzika, hapana. Wanapumzika tu, lakini ligi bado inakuwa inaendelea. Utapumzika kama mwenzako ambaye leo anacheza, wewe kesho hauchezi, kesho anacheza mtu mwingine, lakini ratiba ya ligi ndiyo inaendelea kama kawaida. Now story kumuhusu beki wa klabu ya Barcelona Gerard Pique, mume halali bwana wa mwanadada Shakira. Bwana jana ametoa komenti yake baada ya mchezo wao kumalizika na Barca kulazimishwa sare ya bila ya kufungana na Sevilla, mchezo uliopigwa katika dimba la Sevilla huko majira ya saa 5 usiku. Kauli ya Gerard Pique ilikuwa ni hii: nadhani itakuwa ngumu sana kushinda taji hili, siwaoni Madrid kama watapoteza pointi nyingi sana, itakuwa ngumu. Bwana, hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Gerard Pique baada ya sare ya jana dhidi ya Sevilla. Ni mchezaji wa Barcelona, lakini kauli yake bwana ameonekana kuipa prediction kubwa sana klabu ya Real Madrid kutokana na matokeo ambayo wanayapata klabu ya Barcelona. Huo ni mtazamo wake. Lakini pia klabu ya Madrid bwana, msimu huu kuna baadhi ya nyota wao wameonekana kujiamini sana, huenda wakafanikiwa kutoa taji la La Liga kwa msimu huu, akiwepo kijana ambaye alivunja rekodi ya Lionel Messi, namzungumzia Vinicius Junior, raia wa Brazil huyu, lakini pia akiwepo golikipa wa klabu hiyo ya Real Madrid, namzungumzia Thibaut Courtois, naye pia amezungumza kwamba msimu huu wao ni bora kuliko Barcelona, kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ya wao kuweza kutoa taji hilo. Comment yako nini hapa mwanamichezo? Hebu niambie bwana, unadhani Barcelona, Madrid, nani ambaye msimu huu anaweza kutoa taji hilo? Ninaitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.